Sijawahi toa hongo.
And I shall never bribe.
Na sitawahi toa hongo.
Because I am a righteous man.
Kwa sababu mimi ni mtu mwenye haki.
I fear God.
Ninamcha Mungu.
You need to be like your spiritual leader.
Unahitaji kuwa kama kiongozi wako wa kiroho.
Tell your neighbor, never bribe.
Mwambie jirani yako, usiwahi toa rushwa.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
This country is in trouble.
Nchi hii iko kwa shida.
The young people, I have a Gen Z pastor here.
Vijana wadogo, niko na mchungaji wa kiGen Z hapa.
Your Excellency, you will need to come and hear this young girl preach.
Utahitaji kuja, rais, unahitaji kuja umsikie huyu msichana mdogo akihubiri.
She's one of my Gen Z pastors.
Ni mmoja wa wachungaji wangu wa kiGen Z.
When they went out in the streets, running everywhere,
Walipokimbia kule barabarani wakikimbia kila mahali,
they were doing that
walikuwa wanafanya hiyo
because they felt that the corruption in this country is too much.
Walifanya hivyo kwa sababu walifikiria kwamba ufisadi ulio katika nchi hii umezidi.
And they could not see their future
Na hawangeweza kuona hatima yao kama mambo yakiendelea namna hiyo.
if things continued that way. But I love the young people. This church is majority.
Lakini napenda vijana katika kanisa hili, ndio wengi.
They are the majority.
Wao ndio wengi.
So when you talk about Gen Z, you need to come to JCC and see the real ones.
Kwa hiyo ukiongea juu ya Gen Z unahitaji kuja JCC na uwaone.